Tabasamu. Kuna bandari ya kuvutia,
Naam, baada ya rais wa Afrika ya Kusini Bwana Ramaphosa kuingia katika taifa la Tanzania, na hii ndio ratiba yake ya kesho kama tulivyoipokea kutokea kule Tanzania, baada ya kuungana na wenzetu ambao wako kule ambao wanajulikana kwa jina la Maelezo TV, wao wakituripotia kutoka moja kwa moja eneo la tukio ambalo ndugu yetu rais mteule wa Afrika Kusini atakwenda kutembelea maeneo hayo. Sasa mimi niseme mengi, basi moja kwa moja ni kuunganisha na wenzetu ambao ni Maelezo TV, wako kule tayari kabisa kukuletea habari ambazo ya nini kesho kinachokwenda kutokea.
Mtazamaji wa Maelezo TV, kama vile ambavyo tayari umekwisha sikia, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa tayari yuko nchini na kesho anakuja kutembelea kwenye kambi ya Mazimbu. Kambi hii ndiyo ilikuwa makao makuu ya wapigania ukombozi, wapigania uhuru wa nchi ya Afrika Kusini, wakati huo inatawaliwa na weupe wachache. Inaarifiwa kwamba hata kama walikuwa labda Marekani, Uholanzi, walikuwa popote duniani, lakini hapa ndipo yalikuwa makao makuu. Na haya unayoyaona hapa mtazamaji ni makaburi. Makaburi haya wamelala wapigania uhuru wa Afrika Kusini na familia zao. Baada ya kufika mahala hapa katika kambi ya Mazimbu, tumefanikiwa kumpata mmoja kati ya vijana raia wa Afrika Kusini wenye historia na mahala hapa.
Tulikuwa na ile kitu, yani tuna nyumba ya pili ya kwetu. Hiyo ni nyumba ambayo hatuwezi tukasahau. Alafu maeneo ya kuenda tusisahau ni kukaa kuongea Kiswahili, yani kila mara. Baada ya hapo tulikaa naona ni miaka 15 Afrika Kusini. Ikawa siku moja tu tukawa na ile kitu tumesahau sehemu ambayo tulikuwa tunaita nyumbani ya kwetu ya pili. Baada ya miaka yani kuhangaika kidogo kidogo hivi tukaanza na ile idea ya kuja huku. Mwanzoni ya trip hiyo tulikuwa tunaita Tiende Pamozi. Wakati Tiende Pamozi ilikuwa ngoma ilikuwa naimbwa na rais wa zamani wa Zambia, Dr. Kenneth David Kaunda. Kwa hiyo tukaichukulia hapo, tukaanza hapo tiende pamozi. Kwa Kiswahili ni tuende pamoja. Tukaanza kuja huku, lakini yani kwa kila mwaka tunakujaga huku. Yani kwangu mimi ni nyumba ya pili. Serikali ya Tanzania tunashukuru sana, wameichukua hii institution, the infrastructure, wameipa nani Sokoine University of Agriculture, which is a continuation hiyo, wanaendelea na yani ni historia hiyo, urafiki kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Kurudia nyumbani, tunajua tuna matatizo ya xenophobia. Hiyo tunaichukua as one of the ways to tackle xenophobia. Watu wasiwe na xenophobia, unaona watu kama wa kutoka nje ya Afrika Kusini wanakuwa kaka zao na wadada zao kama mimi hivi. Yaani leo nasikia naongea Kiswahili, lakini ni watu hapa Tanzania wamenisomesha kuongea Kiswahili. Alafu hiyo kitu siwezi nikasahau. Honorable President wa South Africa, chama cha South Africa, Ntate Cyril Matamela Ramaphosa, re tlo le amogela mona mo Tanzania, re batla gore welcome to Tanzania.
Mwaka 1992 aliyekuwa rais wa chama cha Afrika ya Kusini cha ANC Oliver Tambo alikuja nchini na kwa niaba ya chama aliikabidhi serikali ya Tanzania miundombinu yote ya majengo, na serikali yenyewe ikakabidhi majengo hayo kwa chuo cha kilimo cha Sokoine. Profesa Malisa huyu hapa anatupa kidogo sasa chuo kinatumikaje baada ya kubadilisha matumizi ya awali.
Wale wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini walivyoondoka walituachia miundombinu mingi sana. Ipo miundombinu ambayo mimi naweza kuigawa kwenye sehemu mbili. Miundombinu ya kwanza ni miundombinu ya kutolea elimu, lakini ipo miundombinu ya shughuli za kijamii.
Tunatekeleza 2019.
bandari ya kuvutia ipo nchini Angola, misitu amebarikiwa, ipo nchini Angola. Botswana pia imetunukiwa jangwa.